Kila mmoja hapa ni mstaafu mtarajiwa. Inasikitisha sana kwa watumishi wetu wastaafu kutorejeshwa kwao mapema. Hii hatuwatendei haki. Kweli mwajiri ameshindwa kumrudisha kwao mtumishi kwa gharama ya milioni 2? Tunajiuliza, adha hii ya madeni inatokana na kutegemea makusanyo ya mapato ya ndani ambayo yana vipaumbele vingi kuliko bajeti yenyewe. Hasa watumishi wa idara ya afya na kilimo na utawala, wapo wanaodai miaka hadi 5 ya likizo zao hawajawahi kulipwa. Mheshimiwa.
Kwa ufupi ni kwamba tunaomba serikali iendelee kutusaidia. Taasisi binafsi zinalipa mishahara chini ya kima ambacho kinakuwa kimeamriwa. Wanawalipa watu wetu kwa namna ambavyo wamejipanga wao kwa makadirio, lakini inakuwa ni nje ya kima cha chini cha serikali, kwa sababu serikali inatoa miongozo kwa kima cha chini kwa wafanyakazi wa sekta binafsi.
Baadhi ya waajiri ambao wamekuwa wakiwahamisha wafanyakazi bila kuwalipa stahiki zao kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma zinavyotueleza. Wakurugenzi pamoja na ofisi zenu ambazo zinahusiana na masuala ya utawala na utumishi kwenye halmashauri zenu, nendeni mkalifanyie kazi hili. Ni agizo na sihitaji kulembalemba kwenye hili. Watumishi walipwe pesa zao, nyongeza zao za mishahara, malimbikizi yao.
Nitoe wito kwa wafanyakazi wote wa sekta hii ya walimu kuendelea kuwaelimisha na kuwafundisha maadili mema, kwani taifa letu sasa hivi linakabiliwa na ukatili wa kijinsia.